Watoto hao wenye usonji kuna wengine kabisa wana uwezo wa kufanya vitu. Umemsikia daktari wetu akisema kwamba kuna wengine hata mpaka anaitwa genius. Kwa maana hiyo tunahitaji pia kuhamasishana kwamba mtoto akiwa na usonji usifikiri tutambue, tuwasaidie, lakini tutambue pia, tukiwatambua vizuri, tukiwafuatilia vizuri, tukiwalea vizuri, tuna uwezekano wa kuvuna kwao mambo makubwa sana, kwa sababu wengine wana uwezo mkubwa sana wa kuconcentrate na kukiangalia kitu kimoja kwa kina sana, na wakati mwingine kama ni masuala ya sayansi na mambo mengine wanakuja na mambo makubwa sana yenye solution ya matatizo mengi ambazo watu wanafanya. Kwa hiyo tukisikia hili tatizo la usonji, watu wasichukulie pamoja kwamba ni tatizo, lakini wasichukulie tuna uwezo wa kuwanacha vizuri na hatimaye tukavuna mambo mazuri pia kwao, hata wakati mwingine kuliko watu wenye akili zao, wenye uwezo wao tofauti na hao wenye usonji. Kikubwa ambacho nataka kuhakikishia Watanzania ni kwamba kila siku Tanzania inapata advancement. Leo hata ukienda kwenye hospitali yetu ya Muhimbili unakuta kabisa floor moja iko pale JKCI inazungumzia international patients. Unakuta international patient. Ilikuwa haijazoeleka kwamba leo Tanzania unakwenda kwenye hospitali unakuta msururu imejaa pale, mapokezi yake imejaa, lakini unakuta watu kutoka nje. Huu ni uhakika mwingine wa kwamba haya mambo kama usonji, mambo kama kila kitu ambacho kimekuwa ni kipya au kigumu au hakitambuliki au hakieleweki ni nini, sasa hivi Tanzania tuna teknolojia, sasa hivi Tanzania tuna utaalamu na watu wetu wanapata huduma, na sio tu wa kwetu, lakini sasa imeanza kuvutia na watu wengine kutoka maeneo mengine kuja na kupata huduma ndani ya nchi.
Swala zima la usonji ni tunasema spectrum, iko kama mwamvuli mpana ambao unaonyesha eneo ambalo watu wanakuwa wako chini kabisa katika uwezo wao wa kutenda, lakini wapo watu ambao wana uwezo wa juu sana wa kwenye kutenda mpaka wanatambulika kama genius. Lakini hao wote wana changamoto za msingi hizo za kwenye mawasiliano, changamoto za wakati mwingine wanakuwa na self stimulating behavior, yani anaweza kutoa sauti au mienendo ambayo inakuwa haiko sawa sana, lakini kubwa wanashindwa kutengamana na watu wengine kwa maana ya sehemu ya socialization. Kwa Tanzania ugonjwa huu bado unatambulika kama tatizo la afya ya akili na mfumo wa fahamu, na unaathiri zaidi watu katika rika hilo nimesema kabla ya miaka 3, na takwimu zinaonyesha mtoto mmoja katika kila 100 wanaozaliwa huwa wanapata tatizo hili. Na kwa maana hiyo kwa Tanzania kila mwaka tunaweza kuwa na watoto karibu takriban 20,000. Uzuri wake wapo wengi tu ambao hawana changamoto zinazoonekana dhahiri isipokuwa wachache. Wale ambao tuko nao tunawapa huduma kwa sasa wako takriban 1500 ambao wanapata huduma, na wengi huduma zao wanapata utambuzi hospitalini, alafu wanaanza matibabu hospitalini hasa ya mazungumzo, nasema speech therapy. Wapo ambao wanapata uwezo wa utulivu na kuweza kushughulika ambao unaitwa occupational therapy, na wapo wachache ambao wanapata maambatano ya ugonjwa kama kifafa au ugonjwa mwingine unaitwa ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder, ambao pia wanapata dawa wakiwa hospitalini.